Sasa leo niko kwenye ofisi yangu kama unavyoona. Leo nimekuja kutembelea. Unajua kuna muda waga unafika, inatakiwa sisi matajiri ambao tunakaa tu kule mjini tu tunapata na muda mzuri wa kwenda kutembelea ofisi zetu, kujua utaratibu wa ofisi upoje na kwenda kukagua, kuangalia wafanyakazi wanafanya kazi kiustandard. Unaona? Kama sasa unavyoona hapa niko ofisini. Niko ofisini kwangu hapa. Kuna watu
Tajiri upo?
nipo. Karibu sana.
Asante bwana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Yaani asante sana.
Ndio, karibu.
Upo bwana brother.
Nipo bwana, eh?
Samahani bwana kaka.
Ndio.
Nimeingia hapa.
Ndio.
Nashukuru sana kukuta bwana.
Hamna noma, karibu.
Ila unisamehe sana.
Ndio.
Mimi na shida sana.
Na shida gani?
Na shida sana. Mke wangu anaumwa, watoto wanaumwa, sielewi mbele wala nyuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila nilikuwa nakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Unisaidie pesa ya biashara ili mradi mimi nipate mafanikio. Nitakurudishia hata hela zako brother.
Yaani nikusaidie pesa ya biashara, mke wako anaumwa, ili uweze kuizungusha, ili uweze kupata chochote kitu cha kukizi kwa familia yako, si ndio?
Samahani. Ndio. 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 Ndio.
Ehe.
Naomba unisaidie hata kama ni 200,000 au 180,000 inanitosha mimi.
Yaani unahitaji hata
Ila nakuomba mimi unipe mkataba wa kulipa, sio leo, baada ya miezi hiyo ndio naweza nikapata hiyo hela nikakurudishia.
miezi 2. Aha. Sasa wewe cha kufanya ni kitu kimoja. Mimi nitakusaidia pesa.
Ndio.
Lakini sasa pesa nitakayokusaidia mimi isije ikawa ni pesa ambayo ya kutoka nayo hapa leo ukaache kufikisha kwa mke wako, kwenda kutoa matumizi kwa mke wako, kufungua biashara uliyoko unaizungumza wewe, ukaichukua ile pesa ukaipeleka kwenye mambo ya ushirikina, ukaipeleka kwenye mambo ya wanawake, unaona?
Ndio. Hakuna bosi, mimi siko hivyo, nahitaji maisha mazuri.
Okay, unahitaji sasa hapa cha kufanya sisi kama matajiri tusikae tu huko mjini tu, tunakuja hata huko vijijini. Unaona kama huyu bwana mkubwa huyu unamuona huyu bwana mkubwa ana matatizo, ana shida, mke wake anaumwa kama jinsi ambavyo unavyomuona mke wake anaumwa. Ameweza kunielezea shida zake ama changamoto zake, nimeweza kumuelewa mimi kama mwanadamu mwenzake. Nitampa kiasi cha pesa, ataenda kuisaidia familia yake. Mimi kama mwanadamu siwezi nikakaa mjini kule. Hii ni biashara yangu pia, nimekuja kuitembelea, nimekuja leo kijijini, nimetoka kule mjini, pia nimekutana na changamoto. Mimi kama nishikie hapa hivi, nishikie. Nimsaidie kiasi cha pesa ambacho kitamsaidia kwa baadaye yeye na familia yake.
Kweli nimetambua maishani mwangu, ninapocheka mimi kuna mtu analia.
Umesema shilingi ngapi?
Kweli nimetambua maishani mwangu, ninapofurahi kuna mtu anasononeka.
Sasa hii ni pesa nimeamua kumsaidia, pesa taslimu shilingi 200,000 ya Kitanzania, kwa sababu yeye ana matatizo ambayo matatizo alionayo na sisi pia tumeyapitia.
Maishani
Mimi kuniona nimefikia hapa nimeyapitia. Kwa hiyo nisije nikaona ni maajabu Mtanzania mwenzangu kupitia changamoto kama hii hapa. Bwana, hii hapa itakusaidia maisha yako, itakusaidia changamoto zako. Kaitumie vyema kabisa ipasavyo, na wala usinirudishie hata shilingi 100. Usinirudishie.